Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu na baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, na nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo subscribe, right? Naam. Nikaanzia katika eneo la Nyali Mombasa. Watu wa pwani mpo? Penda kutembea tembea Nyali sana. Kule Nyali Mombasa kuna demu mmoja atupa mume wake aliyepagawa, na unajua aliyepagawa kivipi? Naam, yasemekana kwamba demu mmoja wa hapa alimwacha mumewe kwa miaka 3 Jombi huyo alipoendelea kumkumbuka mpenzi wake wa zamani. Unajua kila wakati wakiongea, unajua ex wangu, unajua sasa akashindwa. Tunaishi tu kuongea kuhusu ex, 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 tuende Z. Haujaenda Z bado. Mama akakasirika juu ya hiyo wivu. Hivyo ndio ndoa iliisha. Ya miaka 3 iliisha hivyo. Nawe huku move on. Na ndipo sasa ndugu ambao mnasikiliza, ukifika mahali umeanza pahali imekosa kuwork, please. Fika mahali ngoja upone kwanza ndio move on. Ukimove on kabla, italeta shida zaidi. Kwa hivyo naangalia pale nasema why now? Haya, ukitafakari juu ya hayo, nikatoka kule eneo la Nyali Mombasa, nikavuka mpaka Kilifi mjini. Kilifi mjini, kipusa moja achemkia mume baada ya kugundua kwamba ana orodha ya vichuna. Naam, mwanadada huyo hapa alimchemkia mumewe alipogundua kwamba alikuwa akichat na wengine wengi. Yani ni mtu ambaye ako na list. Ako na orodha. Sasa mpaka akashindwa, wewe hata hujafanya uamuzi bado. Uko na hata wengi, utaamua nani? Utaamuaje? Naangalia nasema wanaume utatosheka na si utosheke na yule mmoja. Tamaa ilimuua fisi. Utakuwa fisi tu sasa hivi, ukuwe na tamaa itakuua tu. So please tosheka bana, tosheka. Naam, kitoka kule basi eneo la Kilifi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Samburu Kwale. Samburu Kwale kuna Jombi mmoja atoroka kijijini kwa kumtupia binamu mistari. Naam, cousin polo mmoja wa hapa alitorokea kusikojulikana alipogundua kwamba mwanadada ambaye wamekuwa wamejuana wapenzi kwa muda, kumbe ni kazini yake. Na hapo ndipo naambia wazazi, wazazi please, wacha watoto wetu wajuane. Mambo ya kujificha, tumeenda mjini, maisha yanaendelea, mnasahau mko na relatives. Wanafika mahali watajipata kwa mess kama hii. Huyu ndugu si kwa kutaka kwake, lakini akapata kwamba mpenzi wake ambaye amekuwa naye ni cousin yake, first cousin, mpaka ikabidi atorokee kusikojulikana. So atasaidiwaje? Haya, kitafakari juu ya hayo yalifanyika kule Kwale, na nafikiria hayo ni makosa ya wazazi, au sio? Wasemaje nawe? Chini ya video hii weka kwenye comment section, semezana nami. Nikitoka pale na basi nikavuka mpaka Chepagundi, inaitwa Chepagundi kule Nakuru. Chepagundi Nakuru kuna mmoja alia mama akitaka, yani wamekuwa ni kijana ambaye amekuwa kuhusiana na mtu ambaye anamzidi umri kidogo. Na alipofika mahali akaona kwamba itakuwa ni aibu, akaanza kumwambia fanya hivi. Watu wakikuuliza unasema wewe ni shamba boy hapa, wewe unafanya kazi ya shambani. Na si ukweli. Haya, mbona unamwaibikia? Semi kitu. Please. Haya, Mungu asaidie watu walio wake. Nikimalizia basi, kwa kumalizia nimalizie eneo la Embu mjini. Embu kuna wapangaji wa mhongera mwanachuo aliyejitenga kabisa na raha ya dunia. Naam, yasemekana kwamba kulikuwa na tukio la kipekee katika ploti moja mjini hapa, wapangaji walipo miminia sifa kipusa mmoja mwanachuo kwa kuwa na msimamo imara na kukataa kushirikiana na tabia zozote za vijana, na akasoma na akapita mtihani wake vizuri. Kwa hivyo alipofika mahali anapewa shahada yake, walimwambia hongera sana binti, kwa sababu si wengi katika eneo hilo wamefika mahali wajiingiza kwa raha, wajiingiza kwa vitendo vya ajabu ajabu, lakini naye aliamua vitendo vyovyote hatajihusika navyo, hatajihusisha navyo, na akapita mtihani wake. Amepata first class honors, amepita vizuri. Na watu ambao unajua hata Biblia yasemaje? Yasema kwamba there is time for everything. Na huyu kwa sababu aliweka msimamo na akasema acha nisome kwanza, akapita mtihani na kuambia ploti mzima walikuwa na mwenzi, wanasema kwamba ni mfano kwa wengi kwa hii ploti. Nasema hata mimi hongera kwake. Na nikumbushe kila mmoja wetu ambaye anasikiliza kwa sasa kwamba maandiko yanasema vipi? There is time for everything. Kama ni wakati wa kusoma, soma kwa bidii. Kama ni wakati wa kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Na Mungu akubariki. Ni maandiko yanasema hivyo. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu.
Tupatane tena pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click pale, nitakuwa vema zaidi. Alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Kwenye pita pita za kwangu nami VMM nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you. Bye bye.